Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Skeva Mnyika na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Bwana kwa ajili ya fursa ulionipatia Bwana kusimama mbele ya watu wako kuleta neno lako Jehova. Mungu wa rehema, achilia Roho Mtakatifu ili apate kutufunza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Neno la letu la leo linatoka katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Katika habari hii tunaona kwamba mtumishi nabii Ezekiel alibebwa na mkono wa Mungu. Roho wa Bwana alikuwa juu yake, akambeba akampeleka katikati ya bonde, nalo bonde hilo lilikuwa limejaa mfupa. Tunaona kwamba Mungu anamuuliza, je, mtumishi wangu unaona nini? Ezekiel akasema anaona mifupa mikavu. Tunaona kwamba Mungu anamuuliza swali, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Tunaona kwamba Ezekiel anajibu anasema, e Bwana wangu, unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Ezekiel anaambiwa na Bwana atoe unabii, naye akasema, anaambiwa na Roho wa Bwana aambie mifupa mikavu lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha leo ni kulisikia neno la Bwana. Katika habari hii tunaona kwamba mifupa hii ilikuwa mikavu, ilikuwa katika bonde. Lakini tunaona tukishaona mifupa kwanza, tunaona kwamba kabla haijakuwa mifupa ilikuwa ni watu walikuwa naishi. Je, lazima kuna sababu ya mifupa hiyo ama ya watu hao kuharibiwa. Jambo la kwanza tunaona kwamba kuharibiwa kwao ni kwa sababu walikosa kulisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili tunaona kwamba watu wale ambayo sahi kwa sasa ni mifupa ilikuwa ina kwamba walimwaga damu isiyokuwa na hatia. Jambo la tatu tunaona kwamba walitia unajis jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne tunaona kwamba Mungu alikuwa anataka kuwatakasa, ndiposa tunaona kwamba waliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tunasoma kwamba walipoharibiwa, tunaona kwamba Ezekiel mtumishi wa Mungu ameambiwa atoe unabii, akaambia mifupa ile, lisikieni neno la Bwana. Tunaona kwamba Mungu anasema kwamba leo anatia pumzi ndani ya ile mfupa ili ipate kuishi. Tunaona kwamba mifupa hiyo ilianza kuja mahali pamoja. Tunaona kwamba baada ya unabii uliotolewa na mtumishi wa Bwana Ezekiel, tunaona kwamba nyama zikaanza kurudia mifupa ile, ngozi ikawa juu yao, juu ya hiyo mifupa. Tunaona kwamba Mungu akafanya nini? Akatia pumzi. Siku ya leo tunajifunza ya kwamba ni lazima tulitii neno la Bwana. Takapolitii neno la Bwana hatutakuwa wakavu tena. Siku ya leo tunasoma kwamba ni lazima tuzidi kudai pumzi yetu. Tunadai pumzi katika Bwana ndiposa tuishi. Leo hii ukitolewa pumzi hawezi ishi. Mungu anasema tudai pumzi ili tupate kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaona kwamba nitaishi kwa kulisikia neno la Bwana. Tunaona kwamba watu wale walipofufuliwa ama mifupa ile Mungu alipoitia pumzi ndani yake wakafufuliwa, tunaona kwamba matumaini ya watu wale yalifanya nini? Yaliregea. Hivyo basi tunaona kwamba siku ya leo ni lazima tudai matumaini yetu kwa Bwana ndiposa tufufuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine tunaona kwamba kwa nini walifufuliwa? Walifufuliwa kufanywa wasafi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine tunaona kwamba watu wale Mungu aliwaua kwa sababu walikuwa na moyo wa jiwe. Ndiposa tunaona leo hii Mungu amewafufua kuwapa moyo mpya na moyo wa nyama. Jambo lingine tunaona kwamba Mungu alifanya nini? Aliweka moyo wake ndani ya watu wale ndiposa waendelee kumsifu.
Tunaona kwamba Mungu amewafufua tena ili kufanya nini? Macho yao yaone maovu ambayo walikuwa wanamtendea Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kwamba tena Mungu amefanya nini? Lengo la kuwafufua ilikuwa ni kuwatakasa na maovu yao, kwa sababu wamerejeshwa hai tena. Siku ya leo Mungu anataka tutoe moyo wa jiwe ulioko ndani yetu ili atuweke moyo wa nyama, ndiposa tuanze kumtumikia, kwa sababu tunaona matumaini yetu Mungu ameamua kuyafufua. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linatuambia kwamba kiroho chetu, tunaona kwamba kufufuliwa kwao ni kiroho chetu kimefanya nini? Kimefufuliwa. Tunaona kwamba watu hao walikuwa wameuawa kiroho, hawawezi kumsifu Mungu, lakini mchana wa leo tunaona kwamba Mungu amewafufua kiroho chao kipate fanye kuwarudia, ili wafanye nini? Wapate kumwabudu huyu Mungu. So leo tumejifunza kwamba kuna matumaini yetu yatafufuliwa. Jambo la pili tunaona kwamba Mungu anasema hatuwezi ishi bila kupitia kwa neno lake. Hivyo basi tunaambiwa kwamba lazima tulisikie neno la Bwana ndiposa tuishi. Jambo lingine tunalojifunza ni kwamba hatutakuwa wakavu tena, kwa sababu Mungu anatuona tumekuwa wakavu katika maombi, tumekuwa wakavu katika matoleo yetu, tumekuwa wakavu hata kumwabudu. Siku ya leo Mkristo Mdangenyi, Mungu anasema anataka kuondoa hali ya ukavu ndani yako. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Mungu wa rehema, Bwana zidi kulifuatilia katika maisha yetu, ili Bwana venye umesema Bwana, nataka Bwana uturegeshe matumaini yetu, ili tuondoe hali ya ukavu katika maisha yetu. Tunadai pumzi yetu, e Jehova Mungu wa rehema, ili tupate kuishi. Mungu wa rehema, achilia Roho Mtakatifu apate kutufunza kupitia neno hili, na zaidi ya yote Bwana aturegeshee matumaini ya maisha katika ulimwengu huu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.